So leo ikiwa siku ya watoto, ametufundisha jinsi ya kumtunza mtoto katika misingi ya kiroho. Pale pale tu nami nakuja na ujumbe kwamba mtoto ni nini? Mtoto ni nini? Wewe kama mama, wewe kama baba, unapopata mtoto kwenye maisha yako, kwenye pilika pilika zako, huyo mtoto ni nini kwako? Tutasoma tu pale pale penye tulisomewa na mhuduma wa pili. Our theme scripture ikiwa Psalms 127, 3 and 4. Mtoto ni nini? Kila mara tunamuomba Mungu, nataka mtoto, nijalie watoto. Hao watoto unapowaomba, unapowataka, hao watoto ni nini kwako? Psalms 127 verses 3, wana ni urithi utokao kwa Bwana. Maandiko inatuambia kwamba mtoto ni urithi. It is an heritage inayotoka wapi? Kwa Mungu. So hapo ulipo, yule mtoto ambaye uko na yeye, yule mtoto ambaye Mungu amekujalia, umlee, umtunze, ukijua kwamba kwako wewe huyo mtoto ni nini? Ni urithi. Huyo mtoto kwako ni urithi utokao kwa Mungu. Tuko hapa kama wazazi, tuko hapa kama vijana, tuko hapa kama watoto. Mimi kama mzazi ningependa my legacy iendelezwe, itolewe mahali nitakapoachia, isongezwe mbele. Ni nani atakayesongeza hii legacy yangu? Ni nani atakayesongeza hiki kitu nilichokianzisha nikakiacha, atakayekisongesha mbele? Ni yule mrithi wangu ambaye ni nani? Ni mtoto wangu. Kuna vitu wazazi tunatamani kwenye haya maisha ama tunapenda kufanya katika haya maisha. Ije ifike mahali muda wako ufike uondoke. Muda wako ufike ushindwe. Kwa wewe kuwa na mtoto ama kuwa na watoto, basi watoto watachukulia pale penye wewe uliachia na watafanya nini? Watakusongeza, watasongeza kile kitu ambacho wewe uliachia. Tuangalie Zaburi ya 45:16. Hapo hapo tu kwa urithi, kwamba mtoto ni urithi. Psalms 45:16. Psalms 45:16. Wana wetu watachukua nafasi za baba zenu, mtawafanya wakuu katika nchi yote. Wana wetu watachukua nafasi za baba zenu, mtawafanya wakuu katika nchi yote. Ya kwamba wewe unapoondoka ni mtoto wako anachukua ile nafasi. Or baba yako anapoondoka ni wewe unachukua ile nafasi. Unachukua ile nafasi ya kuendeleza kile ambacho alikuwa amekiachia. Kama ni muhuduma, kama babako alikuwa muhuduma, alikuwa mhubiri, wewe kama mrithi wa baba yako inakupaswa kuendeleza huo huduma. Usije ukauacha ukafa, kwa sababu wewe ni mrithi wa huyo mtu ambaye amefanya nini? Ameenda. Wewe ni mrithi wa yule mama, wewe ni mrithi wa yule mzee. So inakupasa kuendeleza huo urithi, kuendeleza hicho kitu ambacho huyu mzazi amekiachia njiani. Tumezaliwa katika familia tofauti. Tumepata watoto katika familia tofauti tofauti. Hizi familia kuna vitu tofauti tofauti zinafanyika ama zinatendeka. Ndiposa kwa upande ule mwingine unapata kama mchawi amekufa, ameacha, Watanzania husema mkoba, ameuacha mkoba wake pale. Hakuna siku utapata mtu kutoka nje Ameurithi ule mkoba. Ni mtu wa hiyo nyumba, ni mtoto wa huyo mzee ama ni mtoto wa huyo mama, ndiye atakayerithi ule mkoba na kuendeleza ule uchawi. Na yule mtoto naye pia wakati wake utakapofika, pia yeye ataacha ule mkoba kwa mtoto wake. So ndio sababu tunaambiwa kwamba mtoto ni urithi. Kama ulikuwa unalea mtoto wako hivi hivi ukifikiri si mtu wa maana ama si mtu kwenye maisha yako, leo nataka ujue kwamba mtoto wako ni urithi. Huyu mtoto ni urithi utokao kwa Mungu. Sisi hatutengenezi watoto ama sisi hatutengenezi watu, ni Mungu anayetengeneza. So mtoto ni urithi, urithi ambao atakurithi wewe iwapo utakuwa ulifanya kazi nzuri au mbaya, atakurithi kuendeleza ile kitu wewe ulifanya nini? Ulifanya. Turudi pale pale 127, Zaburi 127, 127:3. Mtoto, mwana ni urithi utokao kwa Baba, watoto ni zawadi kutoka kwake. Pointi yetu ya pili kwamba mtoto ni nini? Mtoto ni zawadi au thawabu itokayo kwa Mungu. Mtoto ni zawadi au thawabu itokayo kwa Mungu. Umemsikia mhuduma wetu akituambia tuwatunze watoto wetu, tuwalee watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu katika njia zinazompendeza Kristo. Huyu mtoto ni zawadi, ni thawabu. Sisi hapa tunajua udhamana wa zawadi, uzuri wa thawabu. Mtu akikuletea zawadi, huwa unaichukulia hivi hivi? Si mtu akikuletea zawadi unaichukulia hivi hivi? Unaichukulia kwa udhamana, kwa uzito fulani. Unashinda kumkumbuka huyo mtu, na leo fulani amenikumbuka kwa hii zawadi. Huyo mtu hutawahi msahau. So hivyo hivyo watoto ni zawadi kwetu. Watoto ni thawabu kwetu. So kama mtoto ni zawadi kwako, unamtunza vipi? Unamlea namna gani? Unatunza vipi hiyo zawadi? Unatunza namna gani hiyo zawadi? Zawadi ukiitunza, walio tunasemanga fua. Zawadi ukiitunza fua, itakosa udhamani, itakosa uzuri. So mtoto kama zawadi kwetu, basi tumtunze vizuri, tumlee vizuri, tumweke katika maadili yaliyo mema. Hapo kwa thawabu, twende katika Mithali 22, Mithali 20, sorry. Mithali 20:11. Proverbs 20:11. Hata mtoto hujulikana kwa matendo yake, kama tabia yake ni safi na adili. Hata mtoto hujulikana kwa matendo yake, kama tabia yake ni safi na adili. Ya kwamba mtoto kama thawabu kwetu, mtoto kama zawadi kwetu, jinsi utakavyoitunza hiyo zawadi, jinsi utakavyoilea hiyo zawadi, basi hiyo zawadi itajulikana kwa matendo yake, kwa tabia zake, kwa uzuri wake, hiyo zawadi itajulikana. So sisi kama wazazi, sisi kama mimi kama mama, wewe kama mama, wewe kama baba, hii zawadi ambayo Mungu alikupa itunze vema. Unapotarajia mazuri kutoka kwa huyu mtoto, unapotarajia tabia njema kwa huyu mtoto, tabia nzuri kwa huyu mtoto, basi nawe mtunze vizuri, mwelekeze katika njia zinazostahili. Itunze zawadi yako kwa njia nzuri. Itunze zawadi yako kwa njia ambayo inastahili. Elekeza zawadi yako. Ukitaka hii zawadi idumu, Hii zawadi ni mtoto. Atadumu vipi pasipo wewe kumshughulikia na kumjali? Kwa watoto wetu kudumu, kwa watoto wetu kunawiri ama kuishi maisha marefu, basi sisi kama wazazi itatubidi tuwatunze vizuri, tuwaelekeze katika njia nzuri na tuwalee hawa watoto kulingana na maandiko. Uzuri mwingine wa mtoto ni Psalms 127. Turudi hapo tafadhali. Wana ni urithi utokao kwa Bwana. Bwana, watoto ni zawadi kutoka kwake. Tuendelee. Kama mishale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana awazao mtu katika ujana wake. Kama mishale mikononi mwa shujaa. Wewe kama mama, wewe kama baba, wewe ni kama shujaa. Na Mungu anapokubariki na mtoto ama Mungu anapokupa mtoto, basi huyu mtoto ni mshale. Mshale ni nini? Mshale ni silaha ya vita. Ama tunaweza sema namna gani? Mshale ni silaha ya nini? Ya vita. So mtoto anakuwa namna gani kwako kama mshale? Kuna wakati mwingine sisi kwenye ndoa tumepitia machungu, tumepitia mazito, tumepitia mambo ambayo huwezi penda kuona mtu akiyapitia. Labda umeyapitia hayo mambo wakati hauna mtoto ama hauna chochote cha kuita chako. Lakini immediately Mungu anapokupa mtoto, huyu mtoto anatumika kwako kama silaha. Yaweza kuwa ni silaha ya kukukinga ama silaha ya kukuzuia wewe kupata kuzidi kuumizwa na maneno ya watu. So ndiposa ninasema mtoto ni mshale. So watu wanapokuona na mshale wanajua kwamba huyu nikipeleka vita kwake kuna uwezekano atanishinda kwa sababu ako na nini? Ako na mshale. So mtoto ni mshale. Kwa sisi wazazi ni mshale ambao tunaweza sema unatukinga, unatutetea ama unatusaidia kwa njia moja au nyingine. Kama mshale mikononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana anaowazaa mtu katika ujana wake. So mtoto ni mshale kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye jamii zetu, kwenye familia zetu. Mtoto ni mshale. Mtoto ni furaha. Mtoto ni furaha. Kwa nini niseme mtoto ni furaha? Wakati mwingine kwenye familia, kwenye ndoa, kunaweza kuwa kuna mambo fulani wa fulani hupita ama hutokea. Lakini mtoto anapotokea, unapata huyu mtoto ameleta mazingira mengine katika hiyo nyumba ama katika hiyo familia ambayo hayakukuwepo. Labda mlikuwa mnaishi tu watu wawili, hakuna mwenye anacheka, hakuna mwenye anasemeza mwenzake kwa uzuri. Lakini mtoto anapokuja, unapata kuna furaha fulani, kuna kitu fulani kimekuja katika ile nyumba. Kwa sababu huyu mtoto anapokuwa katika hiyo nyumba, utapata kuna kitu huyu mtoto atafanya. Mnajipata nyinyi kama wazazi wake mumecheka ama mumefurahia. So mtoto ni furaha. Tunaipata katika Yohana 16:21. John 16:21. Mwanamke anapokuwa na utungu wa kuzaa huwa na maumivu kwa sababu saa yake imewadia. Lakini mtoto akisha kuzaliwa, yule mwanamke husahau maumivu hayo hayo kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtoto ulimwenguni. Mtoto ni furaha. Katika jamii tunazoishi siku hizi ama wakati huu, mara mingi kuna vikwazo, kuna malumbano, kuna mambo ya hapa na pale kati ya maisha ya mume na mke. Kuna wakati mnaweza kuwa mko ndani ya nyumba mnagombana, mnavurugana. Labda watoto walikuwa wametoka nje ama hawakuwa karibu. Lakini immediately watoto wanapoingia, najipata mmejishughulisha na shughuli zingine, mumeacha yale magombano. Mumeonyesha nyuso za furaha kwa sababu watoto wamefanya nini? Wameingia. Ama watoto wameonekana katika lile eneo la tukio. Ndiposa ninasema mtoto ni furaha. Mlikuwa mumekasirika, mlikuwa mumegombana kiwango cha kupigana. Lakini mtoto alipoingia, ule uchungu, yale maumivu ndani mwako yakafanya nini? Yakatulia, yakapoa, furaha ikapatikana. Mwanamke unaweza beba ujauzito kwa machungu, kwa kuchoka, kwa kuudhika. Lakini siku yako inapofika, unapokwenda hospitalini na kujifungua, ule uchungu ulioupitia kwa miezi 9, ile shaka umekuwa nayo kwa miezi 9, ile uchovu umekuwa nayo kwa miezi 9, wakati mtoto anaanguka chini na kulia, yale yote huwa yanafanya nini? Yanaisha. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya huyu mtoto ambaye amezaliwa. Ameleta furaha maishani mwako. Ameleta uzuri ndani mwako. Yaani ulikuwa umechoka, unajiwazia, unajiuliza, nitaweza, nitafika, nitamaliza, kwa huzuni. Lakini unapomzaa mtoto, unapata furaha ndani mwako imerejea. Furaha ndani mwako inaonekana kwa sababu ya mtoto. Psalms 113:9. Hapo hapo tu kwa mtoto ni furaha. Psalms 113:9. Sorry. Hiyo ni ya kwa point nyingine. Samahani tafadhali. So tunaona kwamba mtoto ni furaha, analeta furaha mahali ambako kumekosekana furaha, analeta kupendeza, mazingira ya kupendeza, mazingira ya kuvutia mahali ambapo kulikuwa kumekosekana furaha. Mtoto ni baraka. Mtoto ni baraka. Genesis 33:5. Mtoto ni baraka. Genesis 33:5. Omwana ne tsihabi. Esau akainua macho akawaona wale wanawake na watoto. Akauliza, hawa uliofuatana nao ni nani? Yakobo akamjibu, ni watoto ambao Mungu amempa mtumishi wako kwa neema. Kwa nini niseme watoto ni baraka? Tunakumbuka katika historia ya Esau na Yakobo ya kwamba Yakobo alibarikiwa. Na katika kule kubarikiwa, hakubarikiwa tu na mifugo, mashamba na hizo zote ambazo zilitajwa. Alibarikiwa pia na nini? Na watoto. Kwa sababu tunaona kwenye maandiko anapokwenda kumuona ndugu yake, anaporudi kumuona ndugu yake kwa ajili ya kuomba msamaha kwa kila alichomfanyia, anaandamana na baraka zake zote. Anaandamana na wanyama, mifugo, mazao, pamoja na wanawake na watoto ambao Mungu alifanya nini? Alimpa. So watoto hawa wanahesabika kuwa baraka kwa Yakobo, kama tu vile ng'ombe, mbuzi, kondoo zilihesabiwa kuwa kama baraka. So kwenye maisha yetu watoto ni baraka. Baraka ambayo Mungu ametupa tu kwa neema. Ninajua kwamba hakuna yule mtu ambaye anamwambia Mungu nipe. Ni Mungu, unaweza mwambia Mungu nipe na akose kukupa. Unaweza gaagaa kutafuta kwa kila hali, kwa kila namna, lakini ukakosa kupewa. But kwa neema huwa tunafanya nini? Tunapewa. So mtoto ni baraka kwangu, kwako, ambaye tunapewa tu kwa neema. Kuna wazazi wengine hatustahili kuwa wazazi. Tuna ukatili ndani mwetu. Kuna uovu ndani mwetu. Hatustahili kuitwa wazazi. Hatustahili kuitwa mama. Unampitishia mtoto wako kwa maisha ambayo hata mtu akiangalia akisema wewe ni mamake huyu mtoto, utasema hapana. Tumejawa ukatili, tumejawa kiburi. So tunakosa kujua kwamba huyu mtoto ni baraka kutoka kwa Mungu ambayo nilipewa tu kwa neema. Haikuwa kwa uwezo wangu, haikuwa kwa nguvu zangu. Manake ingekuwa ni kwa uwezo wetu ama kwa nguvu zetu, wengine hatungekuwa na watoto. Wengine hatungeitwa mama. Wengine hatungeitwa baba. Tungekuwa tasa. Tungekuwa bila mtoto. Lakini kwa ajili ya neema na upendo wa Kristo, ametujalia neema, akatupa watoto, akatupa baraka ya watoto wa kike na wa kiume. So wacha tuwatunze hawa watoto, tuwalee hawa watoto vema kama baraka ambayo ulijaliwa tu. Tunamwona Yakobo anamuibia ndugu yake baraka yake ya kuzaliwa. Anapokwenda kule kweli anabarikiwa. Anapata vile ambavyo ndugu yake angefanya nini? Angepata. Lakini kwa kujitambua na kujikundua kila alichokifanya, alirudi kwa ajili ya kuomba msamaha na kutengeneza amani na nani? Na ndugu yake. Akaandamana na hizo baraka. Kutokana na kile Yakobo alimfanyia ndugu yake, ingekuwa ni wewe mwanadamu hata watoto haungempea. Lakini Mungu alimjalia neema, akampa nini? Akampa mali mpaka na nini? Na watoto. So anakuja kwa ndugu yake akiwa na furaha. Anajieleza, anasema hawa ni watoto ambao Mungu amenipa, amempa mtumishi wako kwa neema. Kwanza anajiita mtumishi wa ndugu yake. So anamwambia ni watoto ambao Mungu amenipa, amempa mtumishi wako kwa neema tu. Alijijua akajielewa kwamba hakustahili kupewa hao watoto. So tuko hapa, wengine hata hatujastahili kupewa hao watoto ambao tuko nao. Hatujastahili kuwa watoto kwa wazazi wetu kama vile tulivyofanyika kuwa watoto. Hatujastahili kuitwa mama ama baba. Ni kwa sababu gani? Tabia zetu, matendo yetu, kulingana jinsi tunavyojiweka, hatustahili kabisa. Lakini kwa ajili ya neema tumejaliwa baraka ya mtoto. Sasa hiyo baraka itunze vizuri, ilee vizuri. Wewe huyu umefika hapa, umefika ni kwa sababu babako na mamako walijitolea kukutunza, kukulea. Kuna watu tumetoka kwenye familia hata hazimjui Mungu. Sisi kumjua Mungu ni kwa neema tu. Ni Mungu ametujalia tu neema kumjua Mungu. Na kuna wale mko hapa mmetoka katika familia ambazo zinamjua Kristo. Ni kwa kutunza kule baba na mama alikutunza, akikuelekeza katika njia zinazompendeza Mungu. Kwa sababu alitambua na akajua kwamba wewe kwake ni baraka. Wewe kwake ulikuwa baraka. So akaitunza baraka yake Kwa kuielekeza katika njia za Kristo, kwa kuionyesha mlango wa kanisa. Ndiposa uko hapa umeketi unajiita mlokole, ni kwa sababu ya baba na mama yako. So kwa wale watoto ambao Mungu ametupa, Mungu ametujalia nao, wapendwa, wacha tulee hawa watoto katika njia ambazo zinampendeza Mungu. Tuelekeze watoto wetu ndiposa wakaje kuwa warithi wetu katika huu wokovu. Basi watunze, walee vizuri, waelekeze jinsi neno la Mungu linafanya nini? Linatuambia. Mtoto ni ulinzi. Ulinzi, protection. Mtoto ni ulinzi. Katika hii dunia tunayoishi, mara mingi watu tunaambiwa asiye na mwana aelekee jiwe. Unaweza elekea jiwe kweli? Unaweza tarajia jiwe kukupa ulinzi? So mtoto ni ulinzi. Kwa nini tuseme mtoto ni ulinzi? Wakati Mungu ametupa watoto, tuko katika familia tofauti na mazingira tofauti na misingi tofauti. So mtoto anaonekana kuwa kama ulinzi kwako kwa sababu adui anapoinuka kukushambulia, akiona umezingirwa na watoto ama watoto wamekuzunguka, kukufikia itakuwa ni ngumu. Wakati mwingine hata kwenye ndoa unapata watoto wanakuwa kama ulinzi kwa mama. Kama baba ni mtu wa kuinua mkono kila saa kuelekezea mama, utapata huyu mwanaume ama huyu baba ametulia kwa sababu ya nini? Ya mtoto. Yaani mtoto yuko pale, so baba anaona aibu, anaona tu haya kuinua mkono kumpiga mama, mtoto akiangalia. Same same ina play pia kwa mama. Kuna mama pia ni mabazu, wao wanasukuma wanaume, wanafinya mwanaume kwa kona. Lakini hiyo nyumba ikiwa na watoto, huyu mama anaangalia, Juliana ananiangalia, anaona ai, mama nataka kufinyia baba kwa kona. Then mimi naangalia Juliana, napata pana. Ni nini hii ninaweka ndani ya Juliana? Inamaanisha nikifinyia babake kwa kona, Juliana pia atafinyia mtu mahali kwa kona. So mtoto ni ulinzi. Ulinzi ambao unafanya vitu zingine kwenye familia zetu zinatoweka ama zinaondoka. Vitu kama vurugu, vita kwenye ndoa zetu, kwenye familia huwa zinapunguka ama zinaondoka, ni kwa sababu ya watoto. Wako pale kama ulinzi. Wako pale kama kutuzuia kuingia katika dhambi. Kwa sababu kuvurugana na kupigana mangumi, hiyo haimpendezi Mungu. Ni kikwazo machoni pa Mungu. So mtoto yuko pale kama mlinzi kwa ajili ya kutusaidia sisi wazazi kuachana na tabia zingine ndani mwetu ambazo hazipendezi. Mtoto ni taji. Child is a crown. Mtoto ni taji. Proverbs 17:6. Proverbs 17:6. Children's children are a crown to the aged, and parents are the pride of their children. Wana wa wana ni taji la wazee, nao wazazi ni fahari ya watoto wao. Mtoto ni taji. Mimi kama mama ninajivunia mtoto. Wewe kama baba unajivunia mtoto. Huyu mtoto ni taji.
Kwa nini tuseme ni taji? Yaani it's a crown. Wana wa wana ni taji la wazee, nao wazazi ni fahari ya watoto. Ya kwamba mtoto ni taji langu. Hata huyo mtoto pia naye anajivunia mimi kuwa kama nani? Kuwa kama mamake ama babake. So huyu mtoto ni taji, ni crown. Ndio maana wakati mwingine kwenye familia kukiwa na mama pale ambaye hajajaliwa kupata mtoto, hajajaliwa kulea mtoto, kila mara hiyo familia humzungumzia, humuongelelea. Kuna lugha nyingine ambayo huwa inatumika ya kwamba wewe umekuja tu hapa kujaza choo, wewe kwetu hauna faida, wewe kwetu hauna lolote. Huyu mama mnapata amehuzunika, hana amani, hana furaha. Ni kwa sababu gani? Amekosa hii taji. Mtoto anaonekana kuwa kama taji kwa maisha ya mtu, ama mikononi mwa mtu, mtoto huyu anaonekana kuwa kama taji. So ukiwa pale hauna ama hana, anaonekana mtu ambaye asiye na taji, asiye na chochote, asiye na lolote. Anakosa hata wa kumfurahia ama yani anakosa mtu wa kumfurahia, kwa sababu wakati mwingine watoto wetu huwa wanatufurahia, na watatufurahia iwapo tutawatunza, tutawalea vizuri, iwapo tutakuwa mfano mwema kwao. Hawa watoto watatufurahia, hawa watoto watatudhamini, nasi tutawaona kama taji kwetu, maana watatufurahia na kutudhamini kulingana na vile utawatoa chini ukiwaleta juu. Watatufurahia watakapoyaona matendo mema yetu. Tumeambiwa na mhuduma wa pili kwanza kwamba mtoto anajifunza kwa kitu ambacho ameona. So uishi ukijua kwamba kama wewe ni mzazi ambaye unapenda vita, unapenda magombano, unapenda sarakasi, wale watoto ambao unawalea na kuwatunza, ukae ukijua pia wao wanajifunza kutoka kwako. Watakapofika pale mbele pia wao waanze sarakasi, waanze vurugu na vita, usimlaumu mtu, maana amejifunza kutoka wapi? Kutoka kwako. So huyu mtoto kama taji kwako, basi fanya vitu ambavyo vinapendeza, vitu ambavyo vinastahili, vitu ambavyo ni vizuri, ndiposa huyu mtoto naye baadaye aje kukufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Fanya vitu ambavyo vitafanya huyu mtoto pia naye hata akiwa mahali anaweza ongelelea mamake, anaweza ongelelea babake. Wakati mwingi tumekuwa tukitembelea watoto wetu shuleni. Unapata wanaposema wazazi waende shuleni, unasikia mtu anasema, ai mama we usikuje, wacha baba afanye nini? Akuje. Kwa nini mtoto anasema mama usikuje, wacha baba akuje? Pengine umekuwa mfano mbaya kwa huyu mtoto. Presentation yako kwa huyu mtoto si nzuri. Sasa huyu mtoto anashindwa, sasa mamangu akikuja na ile kuongea mingi anapenda kuongea, wanafunzi wenzangu watanichukua aje? Mama ukuje, baba asikuje. Baba labda we ni mlevi. Una expect mtoto wako katika shule ya upili akufurahie namna gani katika ulevi wako? Na ukae ukijua unapolea huyo mtoto, unapolea hiyo taji, hiyo crown yako unapoilea kwa ulevi, baada ya miaka pia yeye atakuwa mlevi, kwa sababu amejifunza kutoka wapi? Kutoka kwako. So wacha tufanye vitu ambavyo vitafanya watoto wetu watufurahie. Tufanye vitu ambavyo vitafanya watoto wetu watuone kuwa kama mfano mwema kwao. Akina mama wa rika ya makamu ambao tuko kwenye ndoa, tunatunza vipi waume wetu? Tunatunza vipi ndoa zetu? Tunafanya tu vitu hadharani watoto wakituona, ama tunajificha ndo tufanye? Umeinua mdomo unatukana mwanaume kabisa, na mtoto anakusikiza. Mtoto anapata kila kitu chenye unasema. Alafu hii Kingdom Generation, huyu mtoto mdogo ni mtoto ambaye Akishika kitu hawezi kisahau. Kama unafikiri na kudanganya, hebu enda ufanye tu kitu leo mbele ya mtoto wako ambaye ni mdogo, mwaka 1, miaka 2, 3, kufikia 7. Alafu upe huyo mtoto muda wa mwaka 1 ama miaka 2. Utapata kile kitu ulifanya, wewe ulifanya na ukasahau. Wewe ulifanya na kikakutoka. Utapata huyu mtoto anakifanya. So wacha tukue mfano mwema kwenye watoto wetu. Tuwatunze watoto wetu katika njia ambayo ni nzuri, kwa sababu ni taji. It's my crown. My child, my crown. Hiyo tu heshima ya crown, taji. Kwa sababu hata sisi wakati tumeokoka, wakati tunamtumikia Mungu, tunatarajia kuvishwa taji siku ya mwisho. So huyu mtoto kwako ni kama taji. Umepewa kama taji. Umepewa kama crown. Tunza hiyo taji. Iweke hiyo taji vizuri. Ndiposa naye mwisho wake ama mwishowe aje kukushukuru, aje kukushuhudia kwamba baba, kama hungelikuwa ni wewe, mimi singefika hapa, ama mimi singekuwa hivi, singefanya hiki na kile. So wacha tuwe wazazi ambao tunajivunia, tujivunie watoto wetu, na pia watoto wetu wafanye nini? Watujivunie. Point nyingine ni mtoto ni tulizo. Mtoto ni tulizo. A child is a comforter. A child is a comforter. Nitashuhudia hapo kidogo kwa maisha yangu na hii point ambayo inasema mtoto ni tulizo kutokana kwa watoto wangu. Mimi ni mama ambaye niliingia kwa ndoa nikiwa mchanga. Niliingia kwa ndoa na miaka 19 immediately after form 4. Kwa sababu nilizaliwa katika familia maskini, familia ambayo hata kufika form 4 ilikuwa ni kwa neema ya Mungu. So nilipomaliza kidato cha 4, that was the year 2005, nikawa ninajiuliza kwa maisha yangu, sasa hii nitakaa hapa nikifanya nini? Ni nani atanisomesha? Ni nani atanisongeza hiyo hatua ambayo ningetaka kusonga? So immediately nilipodanganywa, mimi husema nilidanganywa kwa sababu most of the time wanaume wanatumianga lugha ya uongo. Wanatuingizanga box na lugha ya uongo. Maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni. So I was among those ladies ambao walikuwa convinced na maneno ya uongo. Nilipokutana na mume wangu ambaye ninaishi na yeye saa hii, tulikutana nikiwa form 3. Yeye kama already ashafanya form 4. Akiwa Nairobi akibangaisha maisha hapa na pale. So tulipokutana tena immediately nikishamaliza form 4, huyu mwanaume alitumia lugha ya kusema, wacha kujihangaisha ati unatafuta kibarua, unataka kwenda college. College nitakupeleka. Si wewe umesoma? Akamwambia yes. College hiyo si kitu, hiyo nitakupeleka. Wewe fanya hivi, kuja tu tuishi. College nitakupeleka. So nikisema hivyo ninaelekea wapi? Ninaelekea hapa mahali pa mtoto ni tulizo. Nimeanza kuishi na mume wangu the year 2006 mwezi wa 10. Kwanza nilitoroka mahali nilikuwa niko, hata wakatangaza nimepotea. Lakini mimi nilikuwa nimefuata ile ahadi kwamba college nitakupeleka. So 2006 mwezi wa 10 tukaanza kuishi kama mume na mke, come we stay. 2007 mwezi wa 8 tukabarikiwa na Juliana. 2010 mwezi wa 9 tukabarikiwa na Michael. 2013 mwezi wa 6 tukabarikiwa na James. So nikawa nimeshakuwa mama wa watoto wangapi? Watatu.
Wanasema hiyo ni diploma. Nikawa nimegraduate kwenye chuo ambacho huwa kinaitwa Jamaica College. Mama watoto wangapi? Watatu. Utaenda shule tena kusoma? Utaenda shule tena kusoma? So kwa nini ninasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu katika huo muda wote ama katika hiyo miaka yote, watoto wangu wamekuwa kama tulizo kwangu. Ninapofikiria mambo mengi kwenye maisha, ninapofikiria huyu mwanaume alinidanganya, na licha ya kunidanganya ndio huyu ananisumbua, ananikorofisha. Nikifikiria kufanya kitu, unapata Juliana ametokea, anauliza, mama unafikiria nini? Mama huoni sisi tuko? Kile kitu nilikuwa nafikiria kukifanya unapata kimefanya nini? Kimeevaporate, kimeniachilia. Kwa sababu gani? Juliana ametokea from nowhere. Michael anatokea huku. James anatokea huku, anasema, ai mama si tuko na wewe hapa, kwani shida ni nini? So ile wasiwasi ama kusukwasukwa ambako kulikuwa kumekuja kunitawala ama kuniangamiza, unapata kumefanya nini? Kumetoweka. So watoto ni tulizo. Children are comforters. Wanatutuliza kwa mambo mengi. Wanatutuliza kwa vitu vingi. Kuna ndoa mahali hainanga tu amani kabisa, kabisa, kabisa. Lakini inapofika wakati mtoto akipatikana kwenye hiyo ndoa, unapata amani imefanya nini? Imerejea. Mtoto ameleta utulizo wa amani. Mimi nikiwa mmoja wao. After James, nimekaa miaka mingi bila mtoto. Around 10 years. Hiyo nyumba haikuwa inakalika. Hiyo nyumba haikuwa na amani, haikuwa na utulivu hata. Hiyo nyumba hata licha nilikuwa nimeokoka, nilikuwa niko hapa ndani, nilikuwa nimeshaingia hapa ndani, niko hapa ndani, lakini hakukuwa na utulivu. Hiyo nyumba ilikuwa ni vita kila saa, sarakasi kila wakati. Mpaka wakati mwingine mimi kama mlokole ambaye nimeokoka ninajikuta ninaambia mwanaume, bwana hutanichezea. Hata huyu Yesu mwenye niko na yeye nitamtoa nimweke kando. Nitamtoa nimweke wapi? Kando. Unapata mwanaume analalamika, anachukua simu anapigia mamangu, anaambia mamangu, nani aliambia msichana wako mimi watoto wamenitosha, mbona hataki kunizalia watoto? So hakukuwa na amani, hakukuwa na utulivu. Ilikuwa ni baada ya hili tunaingia kwa lingine, baada ya hili tunaingia kwa lingine, baada ya hili tunaingia kwa lingine. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu, the year 2023 Jewel akatokelezea. Alipotokea nilimuita Peace na kisababu. Yule mtoto nakumbuka wakati tulimuweka hapa nikitoa ushuhuda kwa kumpata mtoto, sikuwahi sema jina lake. Nasikianga tu akiitwa Jewel, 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 lakini sikuwahi sema jina lake. Tulifurahia tu mtoto na ikawa ni hivyo. So huyo mtoto anaitwa Jewel Peace Arita. Na ninakumbuka hiyo wakati jina Peace nilikujia kama niko pale, tulikuwa tunaomba very early in the morning, morning glory, ile masaa ya wachawi, ile masaa ya saa 10 kwa kona pale. Na ndugu Opasindi alikuwa ana conduct the service. So niko nimeng'ang'ana, niko kwa maombi. Maombi makali, maombi moto. Na jina likaja tu Peace Arita. Peace Arita na nini? So hiyo siku nilipokwenda nyumbani kajigundua nimeushika ujauzito. Oh, ndio sababu Peace Arita imefanya nini? Imekuja. So tangia huyo mtoto akuje kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yetu, kwenye familia ile ambayo nimeolewa ndani, huyo mtoto ameleta utulivu. Kuna utulivu katika hiyo familia. Licha ya adui kutupiga vita, kuinuka na mbinu zote zile, yule mtoto ameleta amani, ameleta utulivu. Na kama vile huyo mtoto anaitwaga tu Peace hivyo, In case hata kwa nyumba nikianza kugombana na ninagombeza ndugu yake na hawaniangalie kwa macho hivi aone, hey, mama hayuko sawa, huwa kanatokeanga tu kule mbio na kanakuja kanakuhug. So the moment amekuhug, ile kisirani, ile hasira, ile sarakasi ambazo ulikuwa umeanza kuzifanya pale, kugombana na kutaka kuleta vita na ndugu zake, unapata zimefanya nini? Zimetulia. So mtoto ni tulizo. Mtoto ni tulizo. Tusome katika Zaburi 113:9. Psalms 139. Humjalia mwanamke tasa kutulia nyumbani mwake, akiwa mama wa watoto mwenye furaha. Msifuni Bwana. Humjalia mwanamke tasa kutulia nyumbani mwake, akiwa mama wa watoto mwenye furaha. Ndio sababu ninasema mtoto ni tulizo kwa yule mama ambaye hajawahi pata mtoto, hana mtoto, analia na kumwambia Mungu kila saa, kila wakati, nataka mtoto. So kwa huyu mama kutulia ama kutulizwa ni mtoto hutokea. Na wakati huyu mtoto ametokea, unapata huyu mama ametulia, mawazo yake yametulia. Kama ni ndoa unapata imetulia. Kama ni familia kulikuwa na matusi kutoka kwa relatives kwamba uzai. The moment unapata mtoto, unapata hiyo familia imepata utulizo, imekuwa comforted, kwa sababu mtoto ameshafanya nini? Ameshapatikana. So sisi kama akina baba na akina mama, acha tuwatunze watoto wetu katika njia nzuri, katika upendo, katika amani, tukijua kwamba hawa watoto wamewekwa kwenye maisha yetu na kisababu. Kuna makusudio fulani ambayo Mungu amekusudia kukupa hao watoto. Kuna sababu fulani imefanya Mungu, mbona akakupa wewe na akamnyima yule mwingine? Na mbona akamnyima yule mwingine? Mbona akakunyima wewe na akampa yule mwingine? So wote ambao tuko na watoto na wale ambao tunatarajia kupata watoto, wale ambao tuko na tumaini kwa Kristo kwamba atanipa mtoto hata kama itachelewa. Mimi na miaka 10 nilikuwa na watoto watatu, lakini matamanio yangu ilikuwa na Mungu angeniongezea tu hata mmoja. But niliomba hilo ombi hata kama sijaokoka, na likawa nikapata ni kama ninafanya kazi bure na nikaachana nayo. Nilipookoka nilipokuja mahali hapa nikaokoka, nilianza tena kuomba hilo ombi. So nilipofika kiwango cha kusema kama ni watoto Mungu ndiye anapeana, basi akipenda atanipa, asipopenda tena ni sawa, after all niko nao. Nilikuja nikatulia, nikaachana nayo, nikasema after all niko na watoto. So kwa neema aliponijalia mtoto mwingine, na ninajua atazidi kunipa wengine na wengine zaidi. Wacha hao watoto tuwatunze, tuwalee, tuwaelekeze, tuwaongoze katika njia ambazo zinastahili. Kwa sababu niliwaambia ujumbe wangu ulikuwa confused asubuhi, na mwalimu wa Sunday school alikuwa amenipa lisali moja, that's 1 hour, na nikiangalia pale my 1 hour yangu bado kuna dakika kama 20 zimesalia. So kwa hizo dakika 20 ambazo zimesalia, ningependa tu kujumuisha kwa pamoja vitu ambavyo tumejifunza ama kitu ambacho tumepata kwa leo. Na kwamba mtoto ni nini? Mtoto ni urithi, mtoto ni thawabu, mtoto ni mshale, mtoto ni baraka, mtoto ni ulinzi, mtoto ni taji na mtoto ni tulizo. Basi huyu mtoto kama mshale, kama urithi, kama tulizo, kama baraka, kama taji, itadepend na wewe huyo mtoto umepewa unamuona kama nini?
Una mtazamio gani kwa huyo mtoto ambaye umefanya nini? Umepewa. Kuna wengine tumepewa watoto tunawachukulia kama zawadi. Wengine tumepewa watoto tumewachukulia kama urithi. Na ndio unaonanga kila mara baba akikaribia, akijua ni anakaribia, unapata amewacha will. Anasema mali yangu fulani na fulani itachukuliwa na my first born, ile ile itachukuliwa na my second born, ile ile itachukuliwa na my third born. So kwako wewe kama Mkristo wa Mountain of Victory ambaye umejaliwa kupata watoto, una watoto, unatarajia kupata watoto, unamtumainia Mungu kupata watoto, hao watoto unawaona kama nini? Hao watoto unawachukulia kama nini? Utawaona kama mshale, kama urithi, kama thawabu, kama furaha, kama baraka, kama ulinzi, ama kama taji, ama kama tulizo. Kwa hivyo kama utawaona kama miongoni mwa hizi vitu ambazo tumejifunza, basi mlee katika njia za Kristo. Mlee katika njia za kumpendeza Bwana. Mlee kwa kumwelekeza kulingana na neno la Mungu. Tuliambiwa pale kuna pia group pressure. Mtoto anapofika kiwango cha tini, anaingia kwenye chuo kikuu, anaingia kwenye college, anaingia katika shule ya upili. Sasa kuna junior high school, kuna senior high school. Huyu mtoto atakuwa yule mtoto ambaye unataka awe kama utaanza mapema akiwa hivi mdogo. Na atakuwa vile unataka awe kwa wewe kumwelekeza, kumuongoza na kumuhimiza katika kile wewe unataka ikifanyike kwake. Kama unataka huyu mtoto awe mwizi, basi utamuongoza kwa njia za wizi. Kama unataka huyu mtoto awe mhuduma, utamuongoza kwa njia za huduma. Kama unataka huyu mtoto awe mcha Mungu, utamuongoza huyu mtoto katika njia za kufanya nini? Kumcha Mungu. Kwa wewe kuwa mfano wake. Hutaambia tu mtoto nataka uwe mcha Mungu na hakuoni wewe ukiwa mcha Mungu. So tulee hawa watoto wetu kwa kumcha Mungu, kwa kutembea kwa njia za Mungu, kutembea katika njia za Mungu. Yaani mtunze huyu mtoto vile unataka wewe awe. Usimtunze mtoto vile anataka yeye awe. Hapana. Mwelekeze mtoto kama vile wewe mzazi unataka huyu mtoto wako awe. Mwelekeze kupitia kwa neno la Mungu. Mwelekeze kupitia kwa matendo yako. Matendo yako yakiwa mabaya, obvious tu watoto wako pia watakuwa wabaya. Matendo yako yakiwa mapotovu, watoto wako watakuwa tu wapotovu. So wacha tukawalee watoto wetu katika njia ambazo zinampendeza Mungu. Tuangalie katika Proverbs 22, katika njia ambazo zinampendeza Mungu. Proverbs 22:6. Start children off on the way they should go, and even when they are old, they'll not turn from it. Mfundishe mtoto njia impasayo kwenda, naye hata iacha hata akiwa mzee. So uzuri wa mtoto wako, utiifu ama mambo mazuri ya mtoto wako, ni wewe mzazi. Utaelekeza huyu mtoto, utasaidia huyu mtoto, utaongoza huyu mtoto, na atakuwa vile wewe unataka awe. Na kuna tabia zingine ndani ya watoto wetu ambazo sisi wazazi ndio tunazifanya zikakolea na kukomaa. Ni kwa sababu gani? Hata tu kuchuna mtoto huwezi chuna mtoto. Kuna tabia ndani ya watoto wetu hata zingine huwa zinaonekana hapa kwa watoto wa Sunday school. Mzazi umeingia na mtoto wako hapa kanisani, wewe umekaa, Huko tu mtoto ako kule nje anasumbua, anafanya vitu ambavyo havistahili kule nje, lakini wewe umekaa tu. So popote pale, mahali popote pale ulipo, mahali umeenda na mtoto, mahali uko na mtoto, shughulikia mtoto, angalia mtoto, tunza mtoto, elekeza huyu mtoto, mwambie mtoto hiki hapana, hiki sawa. Na ndiposa tunaona kwenye maandiko in Proverbs 22:15, Proverbs 22:15, folly is bound up into the heart of a child, but the rod of discipline will drive it far away. Upumbavu umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, bali fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali naye. Wazazi wenzangu, wacha tuwatunze watoto wetu, tuwaelekeze watoto wetu. Discipline mtoto inavyopasa. Wacha kuachilia mtoto ajipeleke venye anataka yeye mwenyewe. Wacha kuachilia mtoto ajiweke venye anataka yeye mwenyewe. Hapana, mweke mtoto venye wewe unataka awe. Discipline yule mtoto kulingana na vile unataka. Wacha kubembeleza mtoto na kababa kamama. Generation ya sahi ukibembeleza mtoto kababa kamama, hao ndio watoto sahi wanachoma shule. Hao ndio watoto sahi wanaleta strike shuleni. Ukifuatilia vizuri sana, watoto wenye wanafanya vituko na visanga kwenye shule zetu ni watoto ambao wamebembelezwa, watoto ambao wamelelewa kama mayai. Mimi kwangu wanajuanga, nikishatoa sauti kila mtu anakulanga kona yake na kwenda mafichoni. So lea mtoto, discipline mtoto inavyopaswa. Na kama mzazi, ukipata mzazi mwenzako amediscipline mtoto wako, wacha kuleta vurugu, vita na vikwazo ambavyo havistahili. Kwanza unafaa ushukuru huyo mzazi kwa sababu amekusaidia mahali ambapo wewe ulikuwa umefanya nini? Umeshindwa. Wazazi tuache kukazia walimu wetu. Walimu, mtoto anapokuja ambaye anakuambia mama, unajua Teacher Floyce alinichuna. Wacha kushikia Teacher Floyce chuki, amechuna mtoto. Kuna kitu Teacher Floyce aliona ndani ya huyo mtoto ambacho hakifanye nini? Hakistahili, hakipendezi. Ikabidi achune kidogo ndio hicho kitu kifanye nini? Kimuondoke. Kwa sababu maandiko inatuambia nini? Adabu inatuambia bali fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali naye. Kuna ujinga fulani ndani ya mtoto ambao wewe kama mzazi hujauona, lakini kuna mwenzako amefanya nini? Ameuona. So akidiscipline mtoto, wacha kukasirika, wacha kushikia huyu mtu chuki, wacha kuanza kutafuta huyu mtu maneno ati alichuna mtoto wangu. Hapana, amejaribu kuutoa ule ujinga ndani ya mtoto kwa kumchuna. Hajachuna akaumiza. Walimu wakati wako college wanafunzwa the way ya kudiscipline mtoto, na nimewahi pitia hiyo session. Unaambiwa unashikanga nyama hauchuni hivi, unaishika hivi na unaifinya tu, unafinya tu. So hata mzazi akienda kuangalia hapo mahali, hakuna mahali ataona ati pamechunwa. Sasa hata we ukinikujia kuniambia mwalimu ulichuna mtoto wangu, nikiangalia sioni mahali nimemchuna, unataka kunichukulia hatua. Tunaenda wapi? Tunafanya nini? Tumewadhamini walimu wetu na watoto wetu. Pale mahali nimeshindwa, wacha mwalimu afanye nini? Anisaidie. Na usikae kungoja mwalimu akusaidie. Jikakamue kama mzazi. Mtunze mtoto, mlee mtoto. Mimi huwa nachuna mtoto mpaka hata Jiwela anajua mama atanichuna. Anapiga ndoro na kuambia mama usinichape kiboko. So nina imani kwamba huyo mtoto hata wewe kama si mzazi wake ukishika kiboko anakumbuka ule uchungu wa ile kiboko yenye mama huwa anafanya nini? Ananipiga. So ukishika kiboko penyako, obvious atakimbia ama atakwambia nisamee usinipige. Na utakuwa umemsaidia. So kama Wakristo, wacha tuwa discipline watoto wetu, tuwalee watoto wetu, tuwatunze watoto wetu katika njia nzuri, njia ambazo zinazompendeza Mungu, kwa sababu Wote tulio hapa tuna imani ya kufika mbinguni. Tuna hiyo imani kwamba mbinguni nitafanya nini? Nitafika. Na itakuwaje kama utajipata wewe umefika na watoto wako hawakufika? Itakuwaje? So kwa sisi wote kufika mbinguni, wewe na familia yako na jamii yako, basi wacha tuelekeze hawa watoto, tuwatunze hawa watoto, tuwalee hawa watoto katika njia ambazo zinampendeza Mungu na katika njia ambazo zinatusaidia kuona ufalme. Mbarikiwe sana.
Kiongozi wa ibada alienda. Nataka kujua ni siku ya watoto, hata kiongozi wa ibada alishaenda. Pigieni mnenaji wa siku ya leo makofi. Piga makofi mazuri, kwa hakika imekuwa mafundisho ya maana, mafundisho ya kipekee. Haya, pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Ni wakati wa kutoa. Toe sadaka zetu na zaka zetu. Ni wakati wa kutoa. Kuna bahasha, na kwa hiyo bahasha wameandika hapo tithe, love offering, tuko na support, tuko na building offering.